Popote pale ulipo mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya, ikiwa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa kujiunga nasi katika awamu hii na ambapo kuanzia sasa nitakuwa na kujuza mengi zaidi. Kumbuka unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, pale kwa mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya, na pale kwa mtandao wa X ni @TV47 Digital, na bila shaka tutakuwa na kujuza mengi, tuandamane hadi tamati. Tuanzie katika kaunti ya Nakuru ambako upasuaji wa mwili wa mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Moi, Moses Joseph Onyoni, aliyefariki katika mazingira ya tatanishi unatarajiwa kufanyika leo mchana. Na kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo atujuze mengi zaidi. Mike Chalo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina kuhusiana na hafla hii.
Naam, asante sana Kirobi. Tunakujia mbashara kutoka makafani ya hospitali ya Nakuru PGH ambapo muda mfupi kutoka sasa upasuaji wa mwanafunzi Moses Joseph Onyoni, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 wa shule ya msingi ya Moi aliyefariki jana asubuhi, unatarajiwa kufanyika. Kumbuka mpaka sasa mazingira yanayozunguka kifo chake hayajabainika, manake baadhi ya walimu waliweza kusema kuwa mwanafunzi huyo aliweza kuzimia na kuanguka jana kabla ya kufikishwa hospitalini, na baadaye basi alipofikishwa hospitalini usimamizi wa hospitali ya PGH ukaweza kumkataa mwanafunzi yule ukidai kuwa alikuwa amefariki tayari wakati wa kufikishwa hapa. Kwa hiyo mchana wa leo mwanapatholojia wa serikali, namzungumzia Titus Ngulungu, anatarajiwa kufanya upasuaji wa mwanafunzi huyo ili kubaini kifo chake. Kumbuka jana mchana Kirobi, kulishuhudiwa zogo baada ya wazazi kupata taarifa kuwa mwanafunzi yule alikuwa amefariki kabla ya kufikishwa hospitalini, wakaweza kuandamana na mwili wa mwanafunzi yule kutoka katika hospitali ya PGH hadi katika shule ya msingi ya Moi wakitaka kujua zaidi sababu ya kifo chake, manake hospitali iliweza kukataa mwili ule ukisema kuwa ni mwili ambao uliweza kufikishwa hospitali ukiwa umefariki, na hivyo basi hawangeweza kukubali bila ya barua ya hospitali. Nazungumzia stakabadhi kama vile OB na stakabadhi zingine ambazo zinathibitisha kuwa mtu alikuwa amefariki kabla ya kufikishwa hospitalini. Na baada ya kuandamana na mwili ule wakaweza kufika nao katika shule ya msingi ya Moi wakitaka majibu, na hivyo basi zogo lile likaendelea pale, mvutano ukizidi zaidi. Na baadaye basi kukawa na mazungumzo baina ya maafisa wa polisi, viongozi wa elimu, wazazi wale ambao pia walijumuisha baadhi ya wazazi kutoka eneo la Ngata, sawa na usimamizi wa shule yule, wakaweza basi kukubaliana kuwa ukweli zaidi utakuwa unabainika mchana wa leo upasuaji utakapokuwa unafanyika. Kirobi, tumekita kambi hapa, muda wote kutoka sasa upasuaji utakuwa unafanyika, na katika taarifa zetu zijazo tuko hapa kuhakikisha mtazamaji wetu apitwi na lolote kuhusiana na yale yote yaliyotukia na kitendawili kikubwa zaidi cha kifo cha mwanafunzi huyu kwa jina Moses Joseph Onyoni wa shule ya msingi ya Moi. Kirobi.
Naam, asante sana Mike Chalo kwa kutujuza taarifa hiyo ambayo inaendelea kuchipuka. Tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi katika chumba chetu cha habari, lakini tukiachana na hayo kwa sasa, wacha tuelekee maeneo mengine ambapo mmoja washtakiwa katika kesi ya mauaji ya halaiki inayomkumba mhubiri tata Paul Mackenzie, Enos Amanya Ngala maarufu kama Haleluya, amefika mahakamani Mombasa mbele ya hakimu mkuu Alex Thuku na kuomba kukiri makosa yanayohusishwa na mauaji ya mamia ya watu katika msitu wa Shakahola. Amanya alieleza kuwa yeye na familia yake walijipata Shakahola ambapo baadhi ya watoto wake walikuwa miongoni mwa waliofariki kutokana na itikadi kali. Hatua yake ya kukiri makosa imeibua maswali mapya kuhusu jukumu la washukiwa wengine na namna itikadi kali ya Mackenzie ilivyowaathiri wafuasi wake.
Alikuwa Makongeni. Yeye mwenyewe alikuja Makongeni. Maana kanisa la Nairobi alikuwa anaweza tuseme leo kama ni Jumamosi na kesho ni saa Sunday. Anaweza safiri leo akaja kanisa la Makongeni, kesho yake akawa ama asafiri asubuhi na ndege Anafika Makongeni asubuhi ili waweze kusaidiana na George Mwaura.
Na George Mwaura.
Ndio.
So kama aliwaeleza itafika mahali hiyo mahali Times TV itafungwa, aliwaelezea the next way forward.
Ya alieleza ikiwezekana kama tutazuiliwa mikutano kufanya za Sunday, hizo zilikuwa mikutano za Sunday, basi itabidi tuendelee sisi tuendelee na zile semina, na kama semina tena zitafungwa, basi itabidi mtu abaki na mubaki na ushirika kutembeleana.
Shirika la kutembeleana.
Alafu ikishindikana ile ushirika, itakuwa wewe mwenyewe na nyumba yako mfanye ushirika kwako kwenu.
Wewe mwenyewe na nyumba yako fanya shirika kwako.
Na ikishindikana tena wewe mwenyewe na Yesu wako uwe hivyo, simame naye.
Ikishindikana Hivyo ndo alisema.
Ndivyo.
So ikishindikana wewe na Mungu wako.
Ndivyo. Na jambo la mwisho alilolisema ni ya kwamba Sasa hivyo hali hiyo sasa utakuwa umeingia wewe ni kanisa, maana kanisa si mjengo.
Jambo la mwisho, kuna jambo la mwisho alisema.
Sisi ambao tunaamini sisi ndio kanisa. Sasa itakuwa kanisa limeingia jangwani, maana hawezi kushiriki kwenda kanisani wala kushiriki na wengine ushirika. Wewe ni wewe peke yako, kile ulikoshika ulichokisoma ukishikilia hicho, ndio sasa wewe utahesabika uko jangwani. Maana yake jangwani ni la rohoni. Sasa ikasemekana jangwani sasa ni la rohoni.
Jangwani ni la rohoni.
Ndivyo.
Alright. So ulipoambiwa ama mlipoambiwa hivyo sasa na Bwana Mackenzie, nini ilifanyika?
Ndivyo
Times TV iliendelea?
Basi kule Makongeni vurugu zilitoka kwa sababu ya ile mahubiri ya kupinga elimu, iliwasha watu wengi na ikawa wananchi walete shida na msukosuko, ikawa tukafurushwa pale.
Mkafurushwa.
Ikawa ni kufurushwa, tusiweke mama, ajua ilikuwa haijajengwa, ni mahema ilikuwa inawekwa tu. Ikawa hawezi kuweka mahema. Ikawa kufurushwa pale, wakarudi mahali wanaita kuna jina ni Shauri Mawe ama wapi, lakini kuna pahali hapo bado ni Makongeni, lakini sehemu nyingine ndio tulisonga. Ibada ikawa inaendelea sehemu hiyo. Lakini jina ni Shauri Moyo.
Bila shaka.
Ikawa ibada ikaendelea, tuliendelea kwa muda kiasi kama kiasi ya mwezi mmoja tu, tena ikafungwa.
Mtazamaji, na tukiangazia taarifa nyingine yenye kusikitisha, familia moja katika eneo la Sengani Tala katika kaunti ya Machakos inalilia haki baada ya mwana wao wa gredi ya 10 kuaga dunia katika hali ya kutatanisha akiwa shuleni. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo aliaga baada ya kukanyagwa na lori la shule wakati alipokuwa akisukuma lori hilo na wenzake. Familia yake sasa inaomba idara ya usalama kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha mwana wao, wakidai kuwa viongozi wa shule hiyo hawajawapata taarifa kamili kuhusu matukio yaliyosababisha kifo cha mwanao.
Tulishtuka, tulipatwa na mshtuko kwa sababu mtoto tulimpeleka shule akasome, lakini kuulizia zaidi tukaambiwa mtoto aliitwa na wengine na mwalimu mwenye alikuwa duty waende wakasaidie kusukuma lori ya shule. Sasa vile walisukuma hiyo gari, ndio mtoto alikanyangwa na gari, na alikanyangwa na gurudumu za nyuma mbili, akakanyangwa sehemu ya kichwa.
I am very, very bitter about this. Now, kile tunataka, we want the serikali to tell us the truth because ourselves we can't do. What we want is only the truth.
Na tukiachana na hayo, viongozi wa umoja wa upinzani hii leo wamekashifu vikali utumiaji wa wahuni kusababisha vurugu katika mikutano ya siasa ya upinzani. Viongozi hao wamelaani vurugu zilizoshuhudiwa jana katika kaunti ya Kisii wakati wa siku ya kwanza ya ziara yao katika eneo la Gusii. Leo viongozi hao wanatarajiwa kutembelea maeneo ya Nyamira, Marani, Suneka pamoja na eneo bunge la Mugirango Kusini.
Gusiiland were under a lot of pressure from Murkomen and Omolo to allow goons to disrupt our meetings, and the police are resisting. In Nakuru, the police are under a lot of pressure from CS Murkomen to work with the goons to disrupt our meetings on Friday and Saturday. And the police are saying no. I want to tell Murkomen and William Ruto, you don't have enough ammunition to kill 50 million Kenyans. I want to tell William Ruto, you came to power through a popular vote. Somehow along the line, you seem to have changed your mind that you can get back to power through guns, bullets, tear gas, and goons. It has never worked anywhere, not just in Africa, but in the world. The more you disrupt our meetings, the more you kill people, the more you beat elected leaders, the more popular the movement becomes.
Our right to assemble and to associate with any people of the Republic of Kenya anywhere, anytime we want, does not depend on your generosity. It is a constitutionally guaranteed right. And that is one thing we want to say as we leave Kisii tomorrow. We will go to Nakuru, we will go to Nyandarua, we will go to Nyeri and all parts of the country. Sasa, this attempt ya kusimamisha and to disrupt opposition rallies will not stop this train.
And the issue is very simple. Any officer or person in authority bearing the highest responsibility, I see my learned friend Kembi Gitura agree, is the one that will be held accountable even before the ICC. And as Rigathi has said, we are documenting every police action. And it is not a matter of trying to please ourselves. Yale amesema Rigathi ni wazi kwamba mwaka ujao Mungu atujalie. This is the alternative, this is united alternative government. So don't think that Rigathi and it's kind of wishful thinking. This is the reality. The reality as we speak this morning is the country is galvanized on one agenda, that William Ruto will serve one term, if indeed he is allowed to serve that one term. And the reasons are clear. He has accused us of having no agenda. Agenda item number one is to return this country to constitutional order.
We are determined and ready to work together to bring about the necessary change to our country. In doing so, we don't have personal grudges with people. We are basically doing what we have to do. We chose democracy as a people, multi-party democracy. What that means is that everyone has an opportunity to engage, and everyone has an opportunity to participate and persuade people along political lines.
Naam, na tukitoka maeneo hayo kwa sasa wacha tufululize hadi kwa maeneo ya Baringo ambapo sekta ya elimu katika eneo bunge la Baringo Kusini inakumbwa na changamoto ya kifedha na pia idadi ndogo ya wanafunzi. Kwa sasa shule hizo zinakabiliwa na tishio la kufungwa, hali iliyomlazimu mbunge Charles Kamuren kutangaza ufadhili kamili wa masomo ili kuokoa sekta ya elimu eneo hilo. Aidha, walimu wakuu wa eneo hilo wameonyesha kutoridhishwa na mfumo wa Wizara ya Elimu wa kuwasajili na kuwachagulia wanafunzi shule za upili na kusema mfumo huo unazibagua shule za vijijini.
Novida.
Chebi, assistant.
So, nilikuwa nasema kuwa hapa Baringo South tuko na shida ya admission ya wanafunzi wa grade 10. Ukiangalia hawa walimu wa principals wakiongea ni kuwa katika mashule zao ni ngumu sana kupata shule yenye wako na wanafunzi more than 20.
So the challenge that they have was paying of the school fees. The challenge that they have is that they don't have money to run the school. And you know, capitation money comes as per the result, I mean by the enrollment. So it has been a big challenge. That is what brought us to reason together as Baringo South stakeholders, education stakeholders.
Na tukitoka maeneo hayo, wacha tufululize kwingine ambapo waziri wa madini Hassan Joho amesema kwamba serikali haitaruhusu wanasiasa kuchochea wananchi ili kujinufaisha na madini yanayopatikana katika maeneo yao. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi wakati wa kikao cha uhamasisho kuhusu uchimbaji madini, Waziri Joho alisema kwamba wakazi wa Kakamega, kinyume na chochezi za wanasiasa, wamekaribisha hatua ya serikali kuchimba madini katika eneo hilo, huku akisema kwamba wakazi wa eneo la Ikolomani watafaidika na zaidi ya shilingi bilioni 6 kutokana na mradi huo. Joho vilevile akisema kwamba wizara yake sasa ina data ya kutosha kuhusu hali ya madini nchini, akitaja kaunti za Tharaka Nithi na West Pokot, hatua ambayo alisema kwamba inahitaji ushirikiano wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
La Tharaka Nithi Bwana Kitonga.
Like the other day when people of Kakamega were making a lot of noise, some, you will be surprised when we went to the ground, the people were very receptive. Wale wa mwenyewe, wale watu ambaye wa mashamba, wachana na hii siasa ya watu wanapiga huku mdomo kwa TV. Ukienda mashinani, it's like the way Governor Muthomi here spoke. Wengine ni wajuaji tu, they want relevance. Wanataka tu waitwe, waambie sasa fulani bin fulani ama senator ama nini, hebu kidogo calm down bana, alafu wakuulize nitapata nini. Na sisi hiyo ndio lugha kwetu, hatutaki kujua. Hiyo ni kama ni ndio ile inaingia ile, kama ni mbaya acha ikuwe mbaya. Can you imagine the 1%, 1% gross amounts to 6.8 billion that goes directly to something called community development committees who have an agreement with the mining companies. Governor, hao peke yao wanadungwa 6 billion.
And by the way, when I came to your office the other day, PS, I saw one of those politicians. I will not tell them who they are. They are inciting their people on the ground about the gold, but they come to your office to negotiate for a cut where they can be able to tap. We want to be on the same page, all of us. The first priority should be the person on the ground who is sitting where the minerals are found. Let us get our rights also so that we can also be able to benefit as a county and grow our people.
Na tukiachana na taarifa hiyo, wakuu wa sekta ya elimu wakiongozwa na katibu wa elimu Julius Bitok wamefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu kujibu maswali yanayohusu ufadhili wa elimu nchini. Na kwa sasa wacha tuvuke moja kwa moja tusikilize ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa.
Second question by Honorable Maungu on the 16 cases. I will give an opportunity to CEO Kemi to answer, but from my submission on capacity building by Kemi on page 17, I indicated that 15,900 education managers have already been trained and retooled to ensure that they support. And most of these education managers are members of boards of management because that is where the problem is. And we have a program to ensure that we train for the entire country. On a question by Honorable Haro, I would like the CEO, NACONEK to answer, but just a moment. Allow me also to request the DG to answer the question on Nyamira projects and also the question by Honorable Kororia on the mechanism of ensuring that we have a view of all the bursaries, whether they are from CDF, whether they are from county governments. We are working closely with Safaricom. We are creating a system. We don't have the system so far to capture. And in that system, for every bursary given, it will be recorded. And the ministry will have a view. And also, Parliament will also have a view, so that you don't have to repeat same bursaries to same students. So we are working very closely. And in the revamped Jomo Kenyatta Foundation, we are expecting it to coordinate all the scholarships, all the bursaries, and that system will be domiciled at Jomo Kenyatta Foundation so that they are able to view all students getting scholarships, all students getting bursaries from whatever source, whether it is county government, so that we're able to consolidate and ensure that we don't repeat giving the same student county bursary, NCDF, CDF bursary, NGAAF bursary, Ministry of Education scholarship, until it becomes uncoordinated. So we are doing something to that front. But I think that's a very brilliant suggestion, Honorable Kororia, and we are following it through. Allow me now to request CEO Kemi to start to answer the question by Honorable Haro, and also CEO NACONEK to answer question by Haro and Mheshimiwa Tongei.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuandaa katika chumba cha habari. Familia moja katika kijiji cha Njogoine katika kaunti ya Kirinyaga sasa inaomba serikali kuingilia kati ili kurejeshwa nyumbani kwa mwana wao anayezuiliwa gerezani nchini Saudi Arabia. Charles Muthie ambaye alikuwa akifanya kazi ya udereva wa lori alikamatwa mwaka jana baada ya dawa za kulevya kupatikana kwenye lori lake. Familia yake sasa inalilia haki na kuomba arejeshwe nchini kukabili mashtaka hapa Kenya. Susan Locho anatuarifu mengi zaidi.
Kuma makarega aime kambuni-inĩ.
Katika kijiji cha Njongoini, kaunti ya Kirinyaga, familia hii inasubiri kwa majonzi na maombi yasiyokoma. Kwa miezi 6 sasa, nyumba ya Rosemary Nyambura imegubikwa na huzuni. Simu inapolia, moyo unashtuka. Kila ujumbe ni tumaini jipya, huenda ni habari za kurejea kwa mpendwa wao.
Monday asubuhi akanijulisha, akaniambia amepata habari kuwa ati alishikwa akiwa side za Jizan. Jizan ni like 12 hours, 12 to 14 hours kwenda kutoka kwenye anatokanga.
Alikuwa akitafuta riziki Saudi Arabia, akiendesha lori ili kuijukumia familia yake. Lakini mwaka wa 2025 safari yake ilikatizwa ghafla baada ya bangi kudaiwa kupatikana kwenye lori lake.
Niambia yeye alikuwa ameenda kumwaga mzigo, akaenda kuchukua chakula ndio akuje tena afokewe mzigo ingine. Vile alienda kutoka sasa ndio aende kuchukua mzigo, kuna alienda kuguza tu hivi akasikia kakaratasi mbele yake, I think sijui kama kulikuwa na checkpoint, akashikwa akaambiwa ni nini hiyo mmepatiana na mtu fulani, ni a citizen from Ethiopia. Ati akaniambia ati alikuwa amemwekea bangi na yeye hakuwa anajua.
Alifikishwa mahakamani pamoja na raia mwingine wa Uhabeshi aliyekiri kosa na kuhukumiwa. Hata hivyo, Muthie alikanusha mashtaka hayo na tangu wakati huo amekuwa rumande akisubiri hatima yake.
Tunataka tusaidiwe ni serikali, watu wote anataka kusaidia atusaidie. Tunaona mtu wetu anakuja.
Esther Nyawira sasa anaiomba serikali kuingilia kati ili mwanawe arejeshwe nyumbani. Susan Locho, runinga ya TV47.
Asante sana Susan Locho kwa kuangazia taarifa hiyo. Kampeni za mapema nchini zimeelezwa kuwa na athari kubwa kwa uchumi, huku sekta husika zikihimizwa kuingilia kati na kuchukua hatua dhidi ya wanasiasa wanaoanza kampeni mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wadau wanahoji kuwa kufufuka kwa uchumi wa Kenya kunahujumiwa na kampeni za mapema ambazo zimeanza kuchukua mkondo hatari.
Early campaigns actually affect what we call our business environment. One of the things that they must do is that they are going to undermine, or rather to make our country not become very good for FDIs, foreign direct investment businesses. Why? Because people are not very certain what will happen in the Republic of Kenya. We require people to ensure that they follow what we call the laid rules, so that people may start when they have been cleared by IEBC, as opposed to what we call early campaigns that affects what we call productive hours from being used to develop this particular nation. We have a lot of things that requires to be done in the Republic of Kenya. Our economy is, it is growing at a very slow, slow speed. At the same time, we have a very big debt. We have more than 12 trillion debts. And out of that 12 trillion, 60% is what we call domestic. What that one means to our people, to our citizens, is that when the government borrows more money locally, domestic borrowing, they are actually now stifling the possibility of an individual Kenyan like me from borrowing from the bank, because As Kibicho or as an individual, the bank feels more exposed as opposed to the bank. So even the business itself is being affected, and we therefore call upon the government to ensure that every available time they use it to produce, or rather to make the economy of the Republic of Kenya grow. Then upon our leaders, number one, to deter themselves from using what we call goons, because people are wondering, where is the government? If goons can actually drive in the same car with our in the same car with our police officers, if goons can be used so that they can be able to actually advance the political ideologies of those people that they support, where are Kenyan wananchi? So I'm calling upon the government of the day to ensure that we maintain what we call civility.
Naam, na tukitoka huko, familia ya marehemu Jenerali Kiambati wa Njora, mmoja ambao walikuwa wapiganaji wa uhuru, umejitokeza kuomba msaada baada ya gharama za mazishi kufikia takriban shilingi milioni 1, wakisema kwamba wanasiasa waligeuza mazishi kuwa uwanja wa mivutano ya kisiasa na kisha wakakosa kutimiza ahadi walizotoa.
Siku 10 baada ya mazishi ya aliyekuwa mmoja wa viongozi wa Mau Mau Jenerali Kiambati wa Njora, familia yake imejitokeza kulalamikia mivutano ya kisiasa kati ya serikali na upinzani kuhusu taratibu za mazishi na ni nani angegharamia gharama.
Kumekuwa na kama ni kurushania baba kwa serikali, kwa upinzani, na tukaachwa hapo katikati.
Sikudhani nikiwa mtoto wa general naweza jificha juu ya deni. Kwa saa hii hapa kwa boma mimi nimebaki na deni ya 280 na zile zingine zimetusurround, it's almost 1 million.
Wamesema hakuna mwanasiasa aliyetimiza ahadi walizotoa, hali iliyowaacha na deni la takribani shilingi milioni 1.
All those things are not real, and they are breaking us, and they are also making the suppliers exert so much weight on us, saying that we were given so much by the government. That is not the situation.
Msemaji wa familia Maina Kiambati amesema kutoelewana kwa viongozi kuliathiri maandalizi na kuongeza gharama, huku akieleza kuwa serikali ya kaunti iliahidi kugharamia chakula lakini ikalipia siku moja pekee.
Sisi ule msaada ambao unaambiwa kwa media na kwa maruninga sio vile, sababu tumeachwa na mambo ambayo tunajiuliza hata sisi kunaenda hivi kwa nini.
Familia hii sasa inatoa wito kwa serikali na wananchi kuwasaidia kulipa deni hilo, akisisitiza kuwa heshima ya marehemu haipaswi kuchafuliwa na siasa.
Kiwa kuna watu watasimama kwa niaba ya nyumba hii na ya huyu general ambaye alipigania uhuru wa nchi hii, asimame tu ili aibu hii ituondoke.
Nikiripotia TV47 nikiwa eneo la Ngorika, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Naam, asante sana mwandishi wetu wa habari Laban Muhinda ukiwa maeneo ya Nyandarua. Taarifa hiyo kwa sasa mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 29 baada ya saa 7 kamili, zinatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Bila shaka mtazamaji, nakukaribisha tena kwenye awamu nyingine ni kujuze taarifa za mwendo wa saa 7. Nchi ya India na Kenya zimeimarisha ushirikiano wa kielimu leo jijini Nairobi, zikilenga kukuza rasilimali na ujuzi wa maarifa miongoni mwa vijana wa Kenya. Taarifa hiyo ilitolewa na balozi wa India nchini Kenya, Daktari Adarsh Swaika, wakati wa kongamano la elimu ya juu na maendeleo ya ujuzi kati ya India na Kenya lililoandaliwa na Educare International. Mpango huo unalenga kuongeza ufadhili wa masomo ili kupanua mafunzo ya kiufundi kupitia mpango wa iTech na kuweza kuimarisha ushirikiano wa vyuo vikuu pamoja na programu ya Wakenya kupata mafunzo nchini India. Zaidi ya wanafunzi 3,500 wa Kenya tayari wanasoma nchini India, huku makubaliano mapya yakitarajiwa kupanua fursa hizo katika siku zijazo.
The strongest links between our two countries. And when I meet people across the spectrum, I see a lot of them who have studied in India, and I don't think there has been a gap. It has been a continuous process, but it started right in 70s and 80s. And many of your top leadership also has studied in India, has done courses in India. I can name a lot of people who have not only studied on their own in various universities in India, but also gone through Government of India scholarships, which we call the ITEC and ICCR scholarships, under which we send over 400 Kenyan nationals at full Government of India cost every year to all the lot of institutes of excellence in India.
I'd like to study abroad to improve in my skills since India offers a large market for tech and it's more developed.
Kwingineko ni kwamba uhaba mkubwa wa makasisi katika huduma ya polisi umebainika wazi wakati ambapo maafisa 7 walipotawazwa rasmi kuwa wachungaji wa Kipentekoste ili kuwahudumia wenzao. Hatua hii inalenga kukabiliana na msongo wa mawazo na changamoto za afya ya akili miongoni mwa maafisa wa usalama. Viongozi wa kidini wamesisitiza kuwa jamii pia inapaswa kushirikiana na polisi kwa kuwa msaada wa kiroho na kijamii ni nyenzo muhimu ya kuweza kuimarisha usalama na mshikamano wa kijamii.
Zaidi ya maafisa 7 kutoka vitengo mbalimbali vya usalama wametawazwa kuwa wachungaji na kupelekwa kuhudumu kama makasisi katika kaunti ndogo za kanda ya kati kufuatia upungufu wa hudumu wa kiroho ndani ya kikosi cha polisi. Maafisa hao wanatoka vitengo vya polisi wa utawala, GSU na pia NYS, huduma ya misitu pamoja na polisi wa kawaida, na sasa wataungana makasisi 32 waliopo eneo hilo la kati.
And we want to assure the ordained officers that the region will support them in whichever way that is possible, because these are the team that go into safeguarding the society in their own component.
Akizungumza katika hafla ya kutawazwa iliyofanyika Thika, mwakilishi wa kamanda wa polisi kanda ya kati Samuel Kobina amesema maafisa wanakumbwa na msongo wa mawazo na changamoto za afya ya akili kutokana na mazingira magumu ya kazi.
Community are the key stakeholders. Thus, we want to embrace them to support community policing, information sharing, intelligence, and whatever information they give us, we want to assure them that we shall keep the highest integrity possible and no information will be disclosed.
Naye OCPD wa eneo la Tetu, Grace Thuo, ametupilia mbali dhana kuwa polisi ni waovu au wafisadi kwa asili, akisema wanahitaji kuungwa mkono badala ya kushutumiwa.
Most of the times it is being said we are the corrupt team, but it takes two to tango anyway. So therefore, let us embrace the fact that our community which we serve every day, it is a community which also need to rectify so many matters concerning them.
Maafisa hao wamehitimu masomo ya theolojia na watatoa ushauri nasaha, mwongozo wa kiroho na msaada wa kihisia kwa wenzao.
At this juncture, we all understand that the uniformed men and women are undergoing a lot of troubles despite having guns and weapons, but they need spiritual cover.
Uongozi wa maafisa hao pia umepanga kuanzisha makanisa katika kila kaunti ndogo ili kuimarisha ustawi wa maafisa. Mwaluse Meshak, TV47.
Naam, asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara wa kaunti ya Kwale wameunga mkono Amri ya kamanda wa polisi wa eneo la Pwani Ali Nuno ya kutumia nguvu dhidi ya uhalifu kama njia ya kuweza kudumisha amani na usalama. Wakizungumza katika eneo la Ukunda, wafanyabiashara hao wamesema kwamba hatua hiyo itaweza kusaidia kukabiliana na visa vya utovu wa usalama wa nidhamu vinavyotendwa na magenge ya vijana. Aidha, wameongezea kuwa kuna haja ya polisi kutumia nguvu dhidi ya makundi hayo ambayo yamekuwa tishio kubwa kwa biashara na usalama wao. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamepinga vikali amri hiyo, yakisema kuwa ni kinyume cha sheria na haki za binadamu, na badala yake yakasisitiza umuhimu wa mbinu za kisheria na kijamii katika kukomesha uhalifu.
Basi wewe ukipata mtu anapanga na ukipata mtu anashambulia mwenzake, sisi tunaomba na tunasisitiza vile Ali Nuno alisema kwamba hawa watu pia wao wapigwe hata kama ni risasi, kwa sababu haitakuwa salama kwamba wewe ukatekate mwenzako kichwa awe aende hospitali awe mlemavu, alafu wewe ukishikwa unaenda unaachiliwa kule kwa sababu wewe uko underage.
Na mimi naomba hapa kwetu waendelee kuzitisha patrol vile wanaendelea na hizo operations ambazo regional alisema, mimi naomba ziendelee. Kwanza waendelee sana wakati kama huu wa Ramadhani. Tunataka wenzetu Waislamu wakifunga wafunge kwa amani, na sisi tukae na wao kwa njia nzuri.
Na kazi kuu ya polisi ni kuhakikisha kwamba mtaa uko na amani na wananchi wanafanya maendeleo yao au biashara zao bila usumbufu. Sisi kama bodaboda team tumekubaliana na hilo swala na tuko pamoja na serikali.
So kwa hivyo watu wa human rights wasilaumu RC kwa matamko yake. Hawezi kusema maneno hayo hadi kwa sababu anataka sana vijana wauliwe ama anataka sana risasi itumike. Hapana, hii ni tu information yafaa yafikie kwamba hapa palipofika hatua zote bado zimechukuliwa, bado hakuna usalama. Hii ndio next step.
Na insecurity zaidi imeletwa na ukosefu wa taa za security. Hizi taa za security zimekuwa off muda mrefu, na sielewi kwa nini serikali ya kaunti haioni hiyo jambo.
Na tukitoka huko, wacha tuvuke hadi huko maeneo ya Pwani ambapo tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC imethibitisha kurejeshwa kwa vipande vya ardhi mjini Mombasa vyenye thamani ya shilingi milioni 281 ambavyo awali vilikuwa mali ya Kenya Railways na vilihamishwa kinyume cha sheria kwa watu binafsi na taasisi mbalimbali. Akizungumza jijini Mombasa, mkurugenzi wa huduma za kisheria wa EACC David To alisema kuwa vipande vya ardhi vyenye thamani ya shilingi milioni 175 vilikuwa sehemu ya mali ya Kenya Railways iliyonyakuliwa na kuuzwa kinyume cha sheria mwishoni mwa mwaka wa 1990. Alibainisha kuwa mchakato wa kisheria umechukua zaidi ya muongo mmoja na hatimaye wiki moja iliyopita mahakama ikaamuru mali hiyo iweze kurejeshwa. Vipande vingine vilikuwa hifadhi za barabara zilizotengwa kwa maendeleo ya baadaye, lakini vilikodishwa isivyo halali kwa taasisi binafsi. Mahakama ilibatilisha upangaji huo ikafuta hatimiliki na kuamuru ardhi iweze kurejeshwa na tume.
The parcels are Mombasa Block 1525 and Mombasa Block 1526. The one which you see as a mosque is a 525, and the ones we have seen further ahead are Block 1526. So we have also recovered other parcels of land which are not within here, which were part of a road reserve in the Tudor area. We have recovered 4 parcels of land which are valued at around 91 million Kenya shillings. So in total, within this short period, we have recovered parcels of land which are worth 281 million Kenya shillings.
Say that Kenya Railways has been very proactive in defending and making sure that the railway property vested by the public remains the property of the public through Kenya Railways. We've been following up this case since 2015. We were enjoined in this case in 2020 by the Ethics and Anti-Corruption. So yes, it has been almost 15 years of pursuing this case, and we feel vindicated, we feel pleased by the court ruling, and we are now ready to move on with the actual possession in paperwork for this property.
Na tukiachana na hayo, huku jamii za wafugaji nchini zikiendelea kukabiliwa na athari za ukame unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga, matumaini mapya yameibuka kwa wafugaji wanaovuka mipaka ili kuweza kutafuta malisho na maji. Hatua hiyo inafuatia kuanzishwa kwa mchakato wa kikanda unaohusisha nchi za Afrika Mashariki, ukilenga kuandaa sera za pamoja za kulinda jamii hizo dhidi ya migogoro inayotokana na uhaba wa rasilimali. Wakizungumza mjini Mombasa, washikadau hao kutoka nchi 8 za Afrika Mashariki wamesisitiza kuwa sera hizo zitaweza kuimarisha ushirikiano wa mipakani na kupunguza mivutano kati ya jamii zinazogawana rasilimali adimu. Aidha, Umoja wa Ulaya wa International Center for Migration Policy Development wameeleza nia ya kusaidia serikali za Afrika Mashariki na taasisi zake kupitia ushauri wa kisheria, utafiti na uimarishaji wa mifumo ya usimamizi wa uhamiaji ili kuweza kuhakikisha harakati hizo zinafanyika kwa ufanisi na kwa kuzingatia haki za binadamu.
The mobile population for a very long time have been ignored. For a very long time, these are populations that have been moving without laws that are binding their movement, without laws that are protecting them even as they cross borders.
Migration is beneficial when it comes to adaptation. It's one adaptation strategy. But if it's not properly managed, if it's not addressed in policies, strategies at national, regional, continental level, it will have negative consequences in fueling conflicts.
If you look at the policy mismatch between regional and national, you rarely also hear how climate-related issues are actually integrated into this NAPA processes, like this National Adaptation Plan of Actions and all that for the countries. Our effort is really to see that when countries start reviewing this National Adaptation Plan of Actions for countries, and also these NDCs, these national determined contributions, now they should be able to bring in the aspect of climate change and how it is actually impacting migration.
This will then bring out the conversation between all of us, because even from the counties that we support, like Marsabit and Turkana, Marsabit neighbors are Ethiopia. So when the rains are on the other side, they move to the other side. So we need really to understand so that there are no conflicts between the different communities as they move across.
Na wanawake nchini wameeleza kukerwa na hatua ya baadhi ya wanasiasa kuwatumia vijana kuzua vurugu. Wakizungumza jijini Kisumu wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya wanawake Rahab Muiu, wametoa wito kwa serikali kuu kuongeza juhudi katika uwekezaji wa ajira na mipango ya maendeleo kwa manufaa ya vijana.
This. Let them get vocational training. So we ask His Excellency, sir, if you can get most of these children into training so that they are under the care of the government. Some of these children, their parents have nothing. They can take them to school. Some of these children were orphaned children. Go to the streets of Nairobi. I've been in the city for about 50 years. In the 70s, those who are wazee hapa, Susan, me and others, we used to take water from Nairobi City Hall. You could open a tap and drink water. It was clean. I want to declare that Nairobi is not clean anymore. We have been in that city. So there's a job to be done. So the children, we know when you don't have something to eat, it is very easy to be taken into these rallies. So what can the government do? We have seen the president and the Nyota program. We have seen what he's trying to do. Can we increase more so that the numbers of our children, they are not simply voters? Because we feel as mothers, our children are basically being reduced into voters and they are waiting for meetings.
Tukiachana na hayo, wacha tuelekee huko maeneo ya Voi ambapo kama njia moja wapo ya kuboresha elimu katika eneo bunge la Voi katika kaunti ya Taita Taveta, mbunge wa eneo hilo Hamisi Chome Abdi ameweka mikakati ya ugavi wa basari kwa wanafunzi wote kutoka eneo bunge lake wanaosoma katika shule na vyuo mbalimbali. Vilevile kufadhili ununuzi wa basi za shule kupitia hazina ya ustawi wa eneo bunge NGCDF. Akizungumza katika hafla ya kupeana basi katika shule ya sekondari ya Marungu, Chome amesema kwamba afisi yake imeweka maslahi ya wananchi mbele, ikiwemo kuweza kutafuta suluhu ya mzozo kati ya binadamu na wanyamapori ambao wamekuwa kero eneo hilo.
Basi hili kwanza kabisa limetoka kwa serikali kuu kupitia kwa hazina ya NGCDF na limegharimu milioni 11.4 na limetolewa kufuatia public participation ambayo tulifanya hapa na katika strategic plan ya Voi Sub County, ambapo tulisema kila wodi tutakwenda polepole kila mwaka tuhakikishe shule moja ama shule mbili zimepata mabasi. Kujenga waya wa seng'enge wa kilomita 83 kutokea Mwatate pale kupitia hapo Mgeno kuja Talio kuja eneo hapa Izera kufikia hapa mpaka Dasagala Ranch iteremke mpaka huko Kasigau, ili wanyama wafungiwe kando na pale wananchi wanapoishi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tulihakikisha kuwa tumeenda tukahakikisha zile kamati za compensation ambazo zilikuwa haziketi zimeanza vikao vyake, na kwa sasa Voi zile maombi yote ya compensation yaliyokuwa pale katika ofisi ya Kenya Wildlife Service yote yamehudumiwa na yote yako Nairobi. Sasa tunangojea hela yalipwe.
Naam, mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba timu ya taifa ya soka ya akina dada Harambee Starlets inazidi kunoa makali hayo huku wakijiandaa kushiriki katika kombe la mataifa la kinadada ambalo litasakatwa mwezi ujao nchini Morocco. Kikosi hiki cha kocha Beldine Odemba kinalenga kuandikisha historia kwa kufuzu hatua ya mchujo ya dimba hili kwa mara ya kwanza baada ya kushiriki katika kipute hiki kwa mara ya kwanza mwaka 2016. Michuano hii itashuhudia kikosi hiki cha kocha Beldine Odemba kikimenyana na wenyeji Morocco tarehe 17 mwezi ujao kabla ya kupambana na Algeria na hatimaye kupima makali yao dhidi ya Senegal katika kundi A.
Then step. Well done, next keeper. Quick. Kuja forward, kuja forward, attack, attack ball forward, attack ball forward. Super, come on. Ingiza mguu, quick.
We are players, mostly wengi ni new, lakini unaweza kuwa new kwa kama player, lakini kwa football sio new. But preparation iko sawa, mood iko sawa, watu wako ready at home.
Kwanza moso sisi wenye ni first call up, tuna feel tuko nyumbani. Aim yetu kama venye kocha alisema ni semi final, na mi na believe na preparation tumefanya tutafika hiyo semi final.
Kwingineko ni kwamba shujaa wa Olimpiki Kipchoge Keino ataongoza uzinduzi wa makala ya kwanza ya mbio za nyika za LAP ambazo zinaandaliwa rasmi na chuo kikuu cha Daystar. Mashindano haya yameratibiwa kufanyika mwezi Machi tarehe 7 katika bustani ya miti Nairobi. Tukio hilo linaongozwa na wanafunzi. Linalenga kuhamasisha afya bora huku likikusanya fedha za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wenye changamoto za kifedha, wakiwemo wanaoishi na ulemavu. Washiriki watashindana katika mbio za kilomita 5, 10 na 21 huku waandaaji wakilenga kulifanya tukio hili kuwa sehemu ya kudumu katika kalenda ya mbio za barabarani jijini Nairobi.
Excited and we're very happy to share this information with Kenyans. If you could come support the cause, which is basically to support needy students, to raise funds to support needy students. It will be on the 7th of March at the Arboretum. Tickets are going for 1,500 Kenya shillings for Daysterians, and for Friends of Daystar, the ticket is 2,000 Kenya shillings. And for that, you'll get a T-shirt, and you'll also be able to make an impact into someone's life.
This year, students have come and said, we also want to come into this pool.
So for them, those three categories become very important, but they are speaking together in the pool that the Vice Chancellor has always spearheaded. So we are just trying to bridge the gap because we have so many requests and the monies that are allocated are not sufficient.
This initiative is going into their hearts as Distarians. How can we support each other? We have those amongst us living with disabilities, we have international students, and we also want to establish a DUSA scholarship fund within this.
Kwingineko ni kwamba miamba wa soka nchini Uingereza Manchester United walionyesha ubabe wao kwa kuibwaga Everton bao moja mtungi katika mchuano Mashariki. Wanasema kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi na kutakia mchana mwema. Shukran.